Umwambia hata shosha asijue.
Si watu wanajua kuna harusi.
Na mbona unasema hapa hata wasiambie shosha?
Hata ukikuja kwetu si walikuona wote.
Na mbona shosha asijue? Ama hutaki shosha kuja kwa harusi?
24th ukienda ushago Christmas usirudi na usiambie shosh uko na wedding. Huu ni kama ni mamake.
Yeah.
Nirudi lini aki mam na job zangu zote zitakwama. Akamwambia we jipange venye hii harusi haitafanyika.
Mali yangu irudi. Wacha mimi niende nitafute msichana Kakamega huko ndani. Mimi wazazi wangu waliniambia ni wasichana ukiwa nasumbua nikapenda, nikakupenda. Nikasema wacha na wakakupenda. Sasa wewe ni nini? Wacha tuachane, wacha tufanye hivi. Mimi na wewe yangu ishi. Hata namba yangu futa kwa hii.
Kama mahari ndio nichukue Shiko. Lakini shosho aliniambia yeye na Wajaluo hawapendani na hapendi Mjaluo aoe Shiko. Sasa na hata ilituuma kabisa, maana hata tulienda kama tumejisikia vibaya, hata tulikuwa tumeambiwa mpaka chakula yenye tulikula tufanye aje, hata tunaweza lipia hiyo chakula.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Edwin, habari yako?
Yes ma'am. Mzuri sana.
Tumekawia masiku mingi sana bila mimi kukuona, ndio nikakupigia simu kuje, kuna maneno nilikuwa nataka tuongee, na vile unaweza shangaa ushindwe hawa watu wana kamera ni wakina nani? Hawa ni watu wa media na ni mimi nimewaita, ndio hii maneno wasikie, ndio hata wakiweka kwa TV iwe watu wengi wanaiona vile iliendelea. Ndio nikasema nikuite, na vile unaona mimi sijakuchukia wewe, ni mtoto yangu, na mimi ninashangaa kwa vile tangu 2017 hapo mbeleni nilikuwa nakuona area hii hapa kunaitwa Mount Kenya, na siku hizi sikuonagi. Kwani ulihamia wapi?
Kwanza kabisa shosho, mimi nakuheshimu sana. Wewe ni kama hata mama yangu, wewe ni kama shosho, nakupa heshima yangu sana. Mimi ni hali ya biashara tu, na ndio maana unioni ninakaa mahali kunaitwa Westland, ni mahali ya biashara tu, nimefanya biashara zangu huko tu, nimejiendeleza huko. Huko ndio nakaa na huko ndio nimeendeleza biashara zangu.
Kile kitu kwanza ningekuuliza, kuna msichana wangu wa mtoto yangu mlikuwa mna marafiki na yeye wakati mlikuwa mnasoma na yeye Maseno Teachers College University, lakini kile kimenishangaza mlipendana na ukakuja hapa kwetu pole pole na ukalete mali, na ile mali ulilete 200,000 ndio ulitaka kuoa Shiko, na vile mliendelea hivyo, nikarudi nikaona Shiko na mimba tena, na nilikuwa nakuona siku moja moja, wiki mbili ikiisha au mwezi, lakini Shiko kuzaa sikukuona tena. Kwani uliendaga wapi, Edwin?
Shosho, mimi ndio maana hunioni, ndio maana umepotea sana, umekawia kuniona. Mimi kulingana venye tulikuja hapa tukakaa, hata vizuri sana umeita watu wa media wamekaa hapa, na ni vizuri wajue ile maneno ilikuwa. Mimi hata nilifikiria labda shosho kuniita, labda mmeniitia hizo pesa zangu za mahari kuchukua, lakini nikakuta kushtuka, nikakuta watu wa media, na ni vizuri kwa sababu watasikia vile kulikuwa. Mimi nilipokuwa hapa tukazungumza, nilikuwa na nia Mimi Shiko tumejuana na yeye tukiwa Maseno. Na mimi Maseno nilikuwa nafanya kazi yangu tu, nimejiendeleza kibiashara. Na nilipenda Shiko kwa moyo wangu wote. Na ufili venye unajua mapenzi haina kabila. Nikampenda Shiko na nilimpenda na roho yote. Sasa tulipendana na yeye 2017 na tumekaa kimapenzi na Shiko miaka 8. Sasa hivi miaka 8 7. Nilipokaa hivyo nikaona nikuje kumuoa Shiko. Nikakuja nikaleta mahari 200,000. Na mimi sikuwa nimeambiwa habari yoyote. Wakati hata tulikuwa tunaongea kwa simu, sikuwa nimeambiwa habari yoyote kuhusu Shiko, mara Shiko labda nini. Nikapanga, nikaambia wazee tukuje. Tulipofika hapa tulikaa, hata si nyumba si vile nilipata kumejaa viti pande hii kila mahali. Kulikuwa kuzuri sana. Na tulipigiwa tukakula vizuri. Sasa tulipokuja tukakula na tukatoka. Nia yangu ilikuwa ni muoe Shiko, lakini shosho wewe kumbuka ukaniambia wewe hautakubali Mjaluo aoe Shiko. Na wakati huo sasa nikashangaa, hata wakati ukanipigia pigia simu ukiniambia sijui Wajaluo ni vihehe, na hiyo kitu ilikuja sikuwa najua vihehe ni nini, lakini wakati nilikaa kufikiria kufuatilia hii jina vihehe iliniuma sana. Sasa
Ni nani alisema kwamba Wajaluo ni vihe?
ni shosho ndiye aliniambia.
Hiyo sikusema, lakini hata pamoja na hivyo Shiko ni mzima kuliko wewe. Ndio nikaambia hawa wenye walikuwa hapa, wewe si mtu uonekani kama mtu mzima, kwa sababu Shiko ni mzima kuliko wewe. Singeongea hivyo bila kujua ni nini naongea, kwa sababu kama wewe ni mtu mzima ungeenda kabisa usahau kurudi tena kuangalia mtoto.
Sasa shosho, mimi nilipika, mimi kabisa ulinipigia simu. Na mimi hata nilijua aje mimi ni Mjaluo kutoka Bondo. Na mimi kabisa sijui hiyo nini vihe ni lugha ya Kikuyu. Si kwa sasa nilijuaje umeniambia vihe? Na
Sasa hapo sijui kama ulisikiaji, lakini mimi kwa kusema kweli kile kilifanya niseme hutaoa Shiko, eh? Ni kweli Wakikuyu hatusikizanagi na nyinyi Wajaluo.
Wakati Edwin, unaitwa Edwin eh? Mimi ni mtu wa media na nafurahia sababu Shosho aliniambia kwamba ataniita ndio aniweze kunielezea baba ya mtoto ni nani.
yes, yeah.
Wewe na Shiko mlipatana, umesema mlipatana Maseno University.
Maseno University alikuwa anasoma huko.
Alikuwa anasomea kule na mkapendana.
Yeah. Ukapendana kabisa na Shiko.
Na Shiko alikuwa karibu muoane, alikuwa ready muoane.
Shiko alikuwa ready tuoane na mimi nilikuwa tayari kabisa kuoa Shiko. Sasa kwa ile hali ya kupanga sasa, juu na mimi nilikuwa nimependa Shiko na moyo wangu wote. Sasa nikapanga kukuja na nikaambia wazee wetu wa nyumbani sasa. Wakajipanga sasa tukuje kwa kina Shiko.
Kwa kina Shiko hapa.
Sasa hapa sasa nilipokuja kwa kina Shiko, na unajua vizuri nilitishwa 200,000 kama mahari ndio nichukue Shiko. Lakini shosho aliniambia yeye na Wajaluo hawapendani na hapendi Mjaluo aoe Shiko. Sasa na hata ilituuma kabisa, maana hata tulienda kama tumejisikia vibaya, hata tulikuwa tumeambiwa mpaka chakula yenye tulikula tufanye aje, hata tunaweza lipia hiyo chakula. Unaona heshima kama hiyo?
Ni nani sasa alisema hivyo?
Sasa ni shosho.
Wakati mlikuja hapa kwa hii boma mlipata nani?
Wakati tulifika kwa hii boma tulimpata shosho, Shiko na anti ya Shiko.
Na Shiko.
Hao niliwapata.
Ilikuwa Shiko, anti ya Shiko, Shosho, huyu na nani mwingine?
Shosho.
Mama ya Shiko alikuwa?
Mama Shiko alikuwa.
Alikuwa.
Alikuwanga.
Mama Shiko alikuwa
Na kwa nini tuna kesi hizi vitu zote? Unajua ni vizuri tuongee kama hao watu wako hapa.
kabisa.
Nyina wa Shiko yako?
Nyina Shiko nĩngũmũtũmĩte handũ nduka-inĩ, no ndihote kũmwĩta. Na Samuita Mama Shiko naweza mwite.
Hebu pigia kwanza Mama Shiko tukiendeleanga ndio ni vizuri Edwin.
Anakuja
Yes.
Kitu ilifanya wito hapa, pigia Mama Shiko. Pigia Mama Shiko tu tafadhali ndio tuweze kusuluhisha hii maneno.
ndio kwenda
Sababu mimi nataka uongee tu ukweli, Edwin.
Kabisa. Yeah.
Sababu ya kuitwa hapa kulikuwa na sababu. Unaona? Nataka kila kitu ijulikane mbivu na mbichi.
Na mbili.
Na mimi nilifurahi, nimefurahi wakati nimekuja nikaona wewe ni kijana. Wewe ni Mjaluo kutoka wapi?
Mimi ni Mjaluo kutoka Pondo.
Bondo.
Yeah.
So wewe uko na roots za wewe kabisa, wewe ni Mjaluo kutoka. Leo umetoka Bondo?
Mimi natoka Pondo, lakini ukweli kabisa mama yangu ni Mluya na ameoleka na baba yangu.
Mama Shiko uko wapi?
Sasa mimi ni half caste ya Mluya na Mjaluo.
Nataka ukuje kwangu kwa sababu sasa nimeita Edwin
Naitwa Edwin Ochieng.
Oh.
Edwin Ochieng Wanjala.
kwa sababu ya ile maneno ya Shiko,
Ah, Edwin Ochieng Wanjala.
Edwin Ochieng Wanjala.
ndio sasa ukuje usikie vizuri na usikae chukua motorbike. Sasa unasikia Edwin. Sasa mimi si kukataa Wajaluo kwa kitu ingine, kwa sababu nyinyi mna ukabila mwingi sana na sisi Wakikuyu hatuna ukabila. Unaona? Sasa Brian anashindaga akigonjeka sana, ako na viroda, ako na nini sijui nini sijui nini. Kwani mlifanyia Brian nini?
Sasa hapo
Au ni hiyo laana ya baba yako?
sasa hiyo sasa ni ile maneno baba yangu alitamka kuhusu ilimuuma wakati alisikia mimi nimepeana mahari 200,000 lakini nimekatazwa nisimuoe Shiko.
Sio
Sasa ilimuuma baba yangu akasema Shiko hataiolewa kama hajarudisha hiyo pesa. Na Brian ni damu yangu.
Hata kama damu, Brian ni damu yako, hakuna vile tutarudisha mali yako eh? Hata mama Shiko akikuja hapa na wewe tangu wa Shiko azae, hukujua Shiko alizaa aje, hukujua Shiko alitoka hospitali akagojeka, hiyo pesa yote hiyo 200,000, hata kama ulitoa 200,000, hiyo sio pesa kwa siku hizi vile watu wanaendelea na shida, vile vitu zimekuwa bei kali, hiyo si kitu, kwa sababu Shiko aligojeka, Shiko alienda maternity akakuja na akiwa na shida, tukampeleka hospitali. Chakula ujue ni bei kali wakati huu. Unajua vile chakula iko bei kali, ni sisi tunashughulika na yeye na chakula yote. Unaona, Shiko angeweza kufanya kazi na huyo mtoto mdogo, hiyo tumeshughulika yote. Sasa tukihesabu hapa hiyo pesa hapa, hata hakuna kitu tunaweza rudishia wewe. Unaona, kwa sababu hatuna ya kurudisha na ya kupea Shiko. Na tena Wakikuyu vile unatuona sisi si mchezo eh? Kitu haturudishagi mali vile wewe unafikiria eh?
So shosho ũgwĩtĩte ũyũ ũkĩomonekania twaria ma.
Eure tondu riu kiu ri ni kiurira nda uri wona indo ciurite eh? Vitu ya kupotea ndio hiyo sasa, hiyo ni kiurira nda.
Na sasa shosho, wacha nikwambie, mimi hata hizo mahari sina haja nayo. Unaona mwenye ako na haja na hiyo pesa na mwenye alitamka hiyo maneno ni baba yangu. Ndiye alitamka hiyo pesa lazima hii itarudishwa ndio Shiko afanyaje? Aoleke. Kwa maana mimi nimeshajiendeleza, mimi nimeshaoa na
Unaona? Na
nilimuoa Mjaluo, tulipendana, bado nimejiendeleza.
si unaona wewe si mtu mzuri, bado hatujasolve hii problem, na ukaenda ukaoa bibi mwingine. Hata Shiko ungemuoa tena ungekuwa na bibi watatu. Wewe si mtu mzuri tena. Vile unasema Edwin ati unataka mtoto, acha nikwambie kitu ingine. Sisi Wakikuyu hatuachagi watoto wetu, hata kama ni wa Mjaluo, hata kama ni wa Muluya, sisi tunaendaga na watoto, tuthiaga na ciana citũ ithuĩ, tutitigaga ciana itiumaga ng'ong'o witũ. Unataka aje ati kwenda na mtoto? Brian hawezi kwenda na mtu mwingine, anakaa hapa kwangu.
Na sasa shosho, wacha nikwambie, hiyo shida inampata Brian. Hiyo shida inampata Brian. Wakati mimi nikiongea na Brian kwa simu, anapatanga hiyo shida ama anakuanga aje? Kwa sababu mimi Brian ni damu yangu. Na hiyo mambo ya kwetu kama hajakuja kwetu.
Ithuĩ tutitambũraga damu, hatutambui damu ya mtu yoyote, kwa sababu sisi tunakaaga gisoja.
Kwa hivyo
Sisi tunakaaga gisoja, sisi tunakaa na Mungu, hatujui mambo ya urogi. Hiyo kitu ingine uachana naye, sisi hatujui
Brian Wanga anagonjeka.
sana.
Na anagonjekanga sababu gani?
Anakuwaga na viroda ati kwa sababu ya umila ya hawa ndio inafanyaga agojeke.
Na shosho, na nyinyi mnafanya nini ndio muweze kusuluhisha hii maneno yote? Mnafanya nini?
Sisi ndio hii maneno yote ikwishe, ndio nimemuita saa hii tuongee, tujue vile kuko na tujue vile tutaendelea.
Kwa sababu mali tumesema kwanza, mimi nikiwa nasimama, hata mama Shiko akiwa hapa, hakuna mali inarudishwa kwa sababu mali yote imeisha na mahospitali, chakula. Kwani unafikiriaga tukilea Brown tunakula nini?
Na sasa hiyo laana shosho, hiyo laana umesema shosho, umekaa na Shiko miaka karibu 5 haoleki.
Mm, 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 mm,
Na umependa sana, umeniuliza hiyo swali vizuri sana.
mm,
Na hiyo umeuliza hiyo swali na ndio nilisikia baba yangu akiitamka kwa mdomo yake, kwa sababu hata yeye alisikia uchungu, nimepeana mahari na mimi nimeambiwa, mimi kwanza Wakikuyu ni kama wako na kabila, maana nimeambiwa hawataki, hawanipendi na hawataki shosho, hataki mimi nimoe Shiko.
mm, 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 mm. Ah, na baba yako vile tunaongea hapa, manake hatujaongea kwa muda mrefu, amekufa au ako hai?
Baba yangu ako hai.
Ako hai? Ah, kama ako hai hiyo si kitu ati itatufuata sisi. Hakuna kitu kama hiyo. Kwani wewe, nikuuliza swali, wewe unafikiri mtu kama mimi kutoka leo unaniona nitakaa dunia hii miaka ngapi? Ati ndio hiyo baba yake akufe, ndio hiyo laana itushike na ishike Brian. Unafikiri tunabaki miaka ngapi? Ni miaka kidogo tuende kila mtu.
Kwa hivyo shosho
Kwa hivyo hata hiyo unasema mambo ya baba yako, hata nilikuwa nafikiri ni mtu ati huyu mtu ako hai, ako amekufa. Kama eh, eh, eh,
Nikuulize Shosho, niko na swali kwa Edwin.
yes.
Wewe ndio baba mtoto?
Mimi ni baba mtoto, mimi ni baba Brian.
Shosho, wakati Shiko alipata mimba, wakati Shiko alipata hii mimba ambaye alipata, kwa nini nyinyi hamkuweza kumwambia kwamba wakati alipata mimba, kwa nini hamkuweza ku make sure ya kwamba hakuna bwana mwingine mwenye anamuoa, mkampeleka mpaka mkaorganize venye nilisikia mpaka kulitajwa mwanaume mwingine anaitwa Karim, nikasikia kumetajwa huyu mwingine anaitwa Pastor anaenda kufanya harusi.
eh, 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 mm, eh, Karis pasta anaenda kufanya harusi na Shiko. Eh,
Edwin, unajua nini imefanya tukakuita? Mtoto wako saizi as we talk, saizi anaitanga mtu mwingine daddy.
eh,
Wewe unajua hivyo?
anamwita pasta dadi.
Haya.
Eh, sasa anaita dadi. Sasa ndio tumekuita hapa.
Wewe the last time uliweza kuonana na huyo mtoto ilikuwa lini?
The last time kuonana na huyo mtoto nimemaliza mwaka mmoja kuonana na huyo mtoto.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima bila kumuona. Na sasa nashangaa, sasa nashtuka. Unaona ni hali ya kushtuka, maana ni mara yangu ya kwanza
Mm,
Yeah.
kusikia kwako kuna mtu mwingine Brian anamuita daddy.
Unajua kitu yenye nafanya tu record hizi videos hizi hapa, kitu inafanya tukua hapa kwenye media hapa saa hii tukiongea hivi ni sababu Shosho ako hapa, si ndio?
mm, mm, eh, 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 eh,
Na venye Shosho ako hapa, Shosho, hebu tuelezee ni nini unafanya kuweza ku make sure kwamba hii vita kuna sababu hapa kuna vita kubwa sana.
eh.
Love that you show me, I cannot take it for granted.